Basi bwana, ndugu zangu bwana, hawa ndio watu wa tariqa, hawana ilmu, na mnapoleta mijadala ya kiilmu wao huwa wanabadili hiyo mijadala, na mara nyingi sana pale wanapobanwa na maswali ambayo ni ya muhimu na ya msingi huanza kuleta maneno, kuleta balbala. Hebu msikilize katika hii video. Huyu ni Mazinge ambaye ni miongoni mwa watu wa tariqa. Sasa msikilize huyu bwana Mazinge, mtu wa tariqa, anahoji kuhusu Christmas, uhalali wa uwepo wa sherehe za Christmas, yani kuzaliwa kwa Bwana Yesu.
Christmas imetokana na maneno mawili, Christ and Mass. Christ and Mass. Wanavyoiandika wao, wanaandika X alafu mstari, alafu wanaweka M, wanaweka A, alafu double S. Sasa X kwa Kirumi ni 10. Yaani ukiandikiwa X ni namba ya Kirumi ni 10. Na ile mass ni mkusanyiko. Kwa hiyo hiyo ukisikia Christmas ni mkusanyiko wa watu 10. Ni nchi 10 zilikaa zikapanga kwamba Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba, kitu ambacho Bible inakataa. Bible inakataa. Biblia katika 1:26 Luka inasema mwezi wa 6 malaika Jibril alikwenda kwa Mariamu akamwambia, salamu, umepata neema, Mwenyezi Mungu atakujalia utapata mtoto na utamwita jina lake Yesu. Mwezi wa 6, tufanye mwezi wa 6 tuuache, tufanye Mariamu kapata mimba mwezi wa 7. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, mtoto anakaa tumboni miezi mingapi? Miezi 9. Sasa hesabia mwezi wa 7 uone itaangukia mwezi wa ngapi? Mwezi Aprili. Mwezi wa 4 kuna sikukuu. Mwezi wa 4 kuna sikukuu anaita Noeli, siku ya kusulubiwa Yesu. Sasa siku aliozaliwa wao wamebadilisha, ndio kasulubiwa. Kwa hiyo hakuna Christmas. Ukisoma katika hii Biblia hii hapa katika Yeremia 31:52 inasema tarehe 25 ya mwezi wa 12 ni siku ya kuachilia wafungwa, kuwatoa gerezani. Hii hapa, andika Yeremia 52:32. Hii hapa, kwamba tarehe 25 ya kila Disemba Israeli walikuwa wanaachiwa wafungwa. Kama vile hapa mfalme ameona leo hapana, kuna sikukuu, basi nataka niwatoe wafungwa gerezani. Ndiyo tarehe 25 Disemba ni sikukuu ya kuachia wafungwa, sio kuzaliwa mtu. Hakuna katika vitabu vyote vya Wakristo, hakuna.